Hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Nirudie kuwaomba Watanzania, hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Na nitoe rai kwa hao wanaofanya vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kuwalaghai na kuwasababishia hasara kubwa wananchi, kwamba vitendo hivyo si vitendo vya busara wala si vitendo vya kiungwana. Waache mara moja, kwa sababu mwananchi amehangaika kutafuta pesa yake, amehangaika kujinyima, alafu mwisho wa siku anaenda kuchukua hizo pesa kumpa mtu ambaye hakuna tija yoyote. Baadhi wameanza pia, hili ni wimbi lingine. Baadhi ya wazazi wameanza pia kuwafuata viongozi, hasa viongozi walioko jeshini, makamanda wa ngazi mbalimbali, kwa kuwaomba kwamba nina kijana wangu yuko nyumbani, nina kijana wangu yuko sehemu fulani, naomba aingizwe jeshi. Na wanakuja na madai ya sababu mbalimbali ya kifamilia, ya kijamii na ya kiuchumi, ili mradi waonewe huruma na kupewa nafasi. Naomba nitumie fursa hii kuwafahamisha kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina taratibu zake zilizoainishwa kisheria, kikanuni, na lina miongozo ya kuchukua vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kamwe jeshi haliandikishi vijana kwa kufata kigezo cha fedha, na kamwe halitakuja kufata mkumbo huo au kufuata vitendo kama hivyo. Ni jeshi lenye weledi, ni jeshi ambalo linafuata maadili, taratibu, kanuni na jeshi lenye nidhamu ya hali ya juu. Naomba kwa haraka pengine niwafahamishe Watanzania wazijue taratibu na sifa ambazo kijana wake anatakiwa awe nazo ili aweze kuandikishwa katika jeshi. Kwanza, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Awe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 28. Hii miaka imewekwa. Kuna wanaoingia jeshini akiwa amemaliza darasa la 7, amemaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na hata elimu ya juu ya vyuo vikuu. Ndio utaona miaka inatofautiana kuanzia miaka 18 mpaka miaka 28. Kijana lazima awe na afya njema ya mwili, pia awe na afya ya utimamu wa akili. Sifa nyingine, lazima awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Awe hajawahi kupatikana na hatia yoyote ya makosa yoyote ya kijinai mahakamani na hatimaye kufungwa jela. Awe na cheti halisi cha kuzaliwa kinachomuonyesha kwamba ni Mtanzania wa kuzaliwa, origin certificate, vyeti vya shule na vyeti vya chuo kwa wale ambao wamemaliza chuo. Kwa upande wa madaktari, nasema kwa upande wa madaktari kwa sababu kati ya vijana wanaoandikishwa kwa zoezi linaloendelea hivi sasa wapo kuanzia level hiyo elimu ya darasa la 7 mpaka kufikia shahada ya uzamili. Kwa daktari awe amemaliza mafunzo kwa vitendo and internship na kutunukiwa vyeti pamoja na kusajiliwa na bodi husika ya madaktari. Basi hiyo itoshe kusema kwamba ikumbukwe kwa sasa sifa hizi zitatumika kuwachuja wale vijana ambao wameorodheshwa kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na si wote ambao wameandikishwa watachukuliwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Watachukuliwa wale tu ambao watakuwa wamekidhi vigezo na masharti yaliyo katika kanuni na sheria na taratibu zinazotumika kuandikisha kijana, ambazo hivi punde nimemaliza kuzifafanua. Kwa hiyo anaweza kachukuliwa akaandikishwa, wakafanya usaili kubaini, kwa sababu kuna wengine cheti cha kuzaliwa na jina tofauti na cheti cha shule, haiwezi kufumbiwa macho. Huyo atasubiri kwanza pembeni, wale wenye sifa ambazo zimekamilika basi waweze kupata hiyo nafasi. Ndugu wanahabari, kazi ya jeshi ni kazi ngumu, mafunzo yale ni magumu, yanahitaji utimamu wa mwili na utimamu wa akili. Nyie mlio kwenye ajira mtakuwa mashahidi, nyie mnalipwa mshahara, si ndio? Kwa sababu hakuna kazi ya kuajiriwa kwa ajili ya kutoa uhai wako, ila unaandikishwa ili uweze kutoa uhai wako. Hilo nimeona niliweke sawa kwamba wanaosema kuna ajira jeshini kuja kuandikishwa, na tunaandikishwa ili uwe tayari ikibidi kutoa uhai wako, kulinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zote, na kulinda mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutanguliza uzalendo wa hali ya juu. Hivyo basi ndiyo maana jeshi linazingatia vigezo vilivyoainishwa pasipo kujali nani katoa hela, upendeleo wa aina yoyote wala huruma ya aina yoyote. Mwisho niwaombe kupitia kwenu wanahabari, Watanzania wote tuungane. Tuungane kukemea vitendo hivi viovu ambavyo kwanza vinalidhalilisha taifa letu. Vitendo vya rushwa, vitendo vya udanganyifu, vitendo vya wiziwizi, alafu akishakuibia analala mbele. Aidha, niwaombe Watanzania wote kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, niwaombe Watanzania tuungane kufichua vitendo hivi. Popote unaposikia kijana anatakiwa kutoa hela, toeni taarifa jeshini, na si jeshini tu, toeni taarifa katika jeshi la polisi, toeni taarifa TAKUKURU na mahali pengine popote ambapo unaona panafaa, ili tutokomeze janga hili. Na nitumie fursa hii pia niwaombe kupitia kwenu wanahabari, Watanzania wote kwa pamoja tuliendelee kuliunga mkono jeshi letu ambalo daima liko imara na tuko tayari kuilinda nchi yetu Tanzania. Tutailinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa uaminifu mkubwa serikali yetu ambayo inatuongoza. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa mara nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.